Ile jambo inatendeka katika taifa letu ni jambo ingine inaudhi na inauma na ni jambo mbaya sana. Huyu msichana ambaye anaitwa Wanja Kahii ambaye amenyang'anywa 300,000 na Equity. Mimi ninashindwa, yani sisi tutakuwa tunawekeza kunyang'anywa ama tunawekeza kukuja kujisaidia? Mimi ninasema lazima huyu msichana haki yake itendeke. Hizi pesa zenye amenyang'anywa tunataka tusikie amerudishiwa pesa zake. Haitakuwa Mkenya anajituma alafu ananyanyaswa, anakandamizwa, anazungushwa zungushwa kama gunia ambaye imebeba mahindi kwa barabara. Mimi nasema Wanja Kahii apewe pesa yake. Mimi nasema hata mkubwa wa Equity, hii jambo uingilie kati. Huende ikawa sio wewe umehusika, lakini ni watu hapo wamehusika. Kuna watapeli ambaye wanataka waharibu jina la Equity. Mimi ninasema Wanja Kahii lazima apatiwe haki yake, na haki yake ni 300,000 yenye amenyang'anywa. Hii ni pesa yenye msichana wenyewe amejituma, ni msichana wenyewe amejinyima ili aweze kufikisha hizo pesa, na ni msanii. Msanii huyu ni msanii, na sisi tunasema kwa nini wasanii wananyang'anywa? Kwa nini wasanii wananyanyaswa? Kwani itakuwa sisi wasanii wakiwekeza pesa zao wananyang'anywa? Wanja Kahii, we ni msanii. Mimi ninasimama nikisema wakupe haki yako, wakupatie hizo pesa wamekunyang'anya, wakupatie whether they like it or not. Na wakataka kupatia, sisi bunge la mwananchi Jacaranda tutaenda maandamano na utapata pesa. Mahali Equity tutapata, tutasimama hapo tukisema Wanja Kahii apewe pesa zake shilingi 300,000 zenye amenyang'anywa. Mimi nasema wasanii muunge bunge la mwananchi Jacaranda mkono, maana sisi tuko sauti ya kuwatetea na kutetea Mkenya kwa jumla. Mkianza kurusha mawe kwa bunge la mwananchi hamtaweza kutetewa. Sisi tuko hapa, sisi ndo tumebaki kama bunge. Ukiangalia bunge yote ilishachukuliwa na serikali ikawekwa kwa mfuko. Bunge la mwananchi ndo imebaki tu kuwatetea nyinyi wananchi. Mkiona hata juzi kitu yenye imetendeka, si mumeona ile mambo ya house levy ambaye ilikuwa imekataliwa kwa nini? Kwa mahakama. Si munaona tu wabunge wameitwa kwa choo, wamepatiwa tu pesa tu pesa, ndio hiyo wamepitisha ili Mkenya aumie. Sasa nyinyi mkiangalia wabunge wale wako huko kwa sababu wako na maprado, ma Lexus na ma V8 na wanakaa manyumba huko Makaren. Nyinyi angalieni bunge la mwananchi Jacaranda, ona sasa hii tunatetea Wanja Kahii, na bado hata tutakutetea hata we Khaligraph, tutakutetea hata wewe Willy Paul, tutakutetea hata wewe, hata nyinyi wanamuziki wote tutawatetea. Muwe ni wanamuziki wa secular, niwe ni wanamuziki wa gospel, niwe ni wanamuziki wa nini, tutawatetea. Lakini waganga ndio sisi tuwatetei. Hai.